Tayari tumekwisha zindua Ajira Portal ambayo tunaita Ajira Apps, ambayo jukumu lake kubwa ni kutoa fursa za ajira kwa Watanzania na wanaoishi hapa nchini na nje ya nchi. Na huu ni mfumo ambao niliubuni mimi mwenyewe wakati nilipoapishwa tu kuwa waziri, tukaona kwamba ni lazima tuje na kitu tofauti kidogo ambacho kitatoa fursa za kuondokana na rushwa za aina mbalimbali, rushwa za ngono, rushwa za fedha, ubaguzi wa aina mbalimbali, ubaguzi wa kiitikadi za kidini, ubaguzi wa kikabila. Huko nyuma fursa nyingi za ajira zilikuwa zinatekelezwa na wizara au taasisi au wakala husika moja kwa moja. Hali hii ilipelekea kuwepo kwa watu wa aina fulani tu katika taasisi au katika wakala fulani. Ulikuwa ukienda kwenye wizara fulani utawakuta watu wa kabila fulani tu. Ukienda katika wizara fulani utawakuta watu wa aina fulani tu. Ndio maana serikali, ofisi ya Rais ikaona ije na utaratibu wa kuliweka jambo hili sasa lisimamiwe na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Kwa hiyo Sekretarieti ya Ajira ni chombo maalum ambacho kipo chini ya Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Kama nilivyosema, sisi ni wasaidizi wake, lakini Sekretarieti ya Ajira ipo chini ya Mheshimiwa Rais na ina watu makini sana ambao wamepekuliwa vizuri na tunajiridhisha kabisa kwamba ni watendaji wazuri ambao wanaweza kutusukuma mbele kuondokana na aina zote zile za kibaguzi ambazo zilikuwa zikitokea huko nyuma. Kwa sababu kwa kupitia mfumo huu wa kidijitali, muombaji hukutani naye, humuoni, humfahamu. Kwa hiyo hakuna upendeleo, na mifumo hii ambayo ya kidijitali tunayotumia inamwezesha muombaji kuingia moja kwa moja kwenye system, lakini pia inatusaidia sisi kama utumishi kuwa na database ya Watanzania ambao wanaomba ajira. Matarajio yetu sisi ni kwamba kwa Watanzania ambao ni wanaishi vijijini, wanapomaliza masomo yao hapa mjini, wasikae kuhangaika kusubiri katika kupitia mifumo hii ya kizamani. Wanaweza kurudi vijijini kuendelea na shughuli nyingine za uzalishaji mali wakati wakitumia mifumo hii ya Ajira Apps. Mfumo huu unawafanya watendaji wa Sekretarieti ya Ajira kutokutana na muombaji, unawafanya watendaji kuwajibika, unawafanya watendaji kujiondosha katika misingi ya kibaguzi, kujiondosha katika misingi ya rushwa ambayo mimi nataka nipambane nayo kwelikweli, kuhakikisha kwamba wale wanaochaguliwa ni Watanzania ambao wamekidhi vigezo. Kwa hiyo tunataka kwenda huko kidijitali.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.